Na mtazamaji wa TBC Digital, moja kati ya kitengo muhimu sana sasa hivi katika shirika la utangazaji Tanzania, kitengo ambacho kinahusika na masuala mazima ya mitandao. Ukizungumzia TBConline kwenye Instagram, Facebook, lakini vile vile kupitia social media mbalimbali, tumekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kuwa tunacheza nafasi yetu vizuri ya kuhakikisha tunakuhabarisha, tunakuburudisha na tunakuelimisha. Lakini kazi hii kubwa ilianzia mbali, safari yake haikuwa ndogo, ilikuwa na milima, mabonde na vitu kama hivyo. Mimi ni Hamisi Holela, daktari wa burudani huwa ananiita hivyo, lakini sasa nipo pale Zanzibari Unguja, unaweza kuniita Maalim Holela. Na leo nipo na mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania, Daktari Ayub Rioba Chacha. Huyu ni mwasisi mkuu wa TBC Digital kwa sababu miaka yake 10 hii tumeona vingi vimezaliwa. Safari Channel, Tanzania Safari Channel, moja kati ya channel pendwa ambayo Mtanzania akikaa akiangalia pale wanyama basi ujue ni kazi kubwa ambayo imefanyika katika kipindi hiki chake cha miaka 10. Lakini pia kuna mtoto Bongo FM, moja kati ya mazao yake. Lakini leo tupo kwa ajili ya TBC Digital. Ilianza TBConline mpaka sasa TBC Digital. Daktari Ayub Rioba Chacha, transformation hii, maana umeingia TBC ilikuwa bado hakuna TBC, masuala online, watu walikuwa wanakuja tu nje wanatamani, wanaona fursa, lakini kwako wewe ukaiona ni sehemu ya kuianzisha TBC Digital na kukua. Ilikuwaje transformation hii unataka kuianzisha na vikwazo gani ulikutana navyo hasa?
Hamisi, kwanza nieleze vizuri kwa kifupi tu Tanzania ilikuwa ni nchi ya kwanza kuhama kutoka mfumo wa analojia wa utangazaji wa television kwenda kwenye mfumo wa kidijito. Hapa Afrika ilikuwa ni moja ya nchi za kwanza, nafikiri sisi na nchi nyingine kama sikosei Afrika Kusini. Na nchi nyingi mpaka sasa hivi bado zina analojia. Kwa hiyo nilivyokuta wenzangu walishaanza hiyo ya kupeleka TBC kidijitali. Na mimi nikasema hapana, tutatembea humo humo kwa sababu dunia ya sasa, hasa dunia ya vijana, iko kiganjani.
Kabisa.
Sasa mimi ni mwalimu, ni mtafiti na nimeona kuna kitabu pale ambacho nimeandika sura nzima pale kilichohaririwa na marehemu Professor Teddy Maliyamkono. Ninatafiti. Kwa hiyo ninavyotafiti najua dunia inaenda wapi. Kwa hiyo tukasema pale kulikuwa na dawati, ilikuwa nakumbuka kabisa linaendeshwa na Lea Mushi. Lea Mushi siku hizi yuko Marekani.
Ndio.
Kulikuwa na dawati na kulikuwa na website yetu, kwa hiyo pale ndo palikuwa panaonekana online. Tukasema tutakwenda hatua mbele, na kusema kweli nilichotamani na kilichotokea, Hamisi, lazima niseme ukweli, ni kwamba hatujafika pale nilipotamani. Kwa sababu nilitamani kwamba iwe ni sio kitengo kama ilivyo sasa, iwe ni idara kabisa inajitegemea. Kwa sababu dunia sasa tunakokwenda, utafiti, wakati mimi naandika hiyo sura mwaka 2023, naona Marekani watu waliohojiwa kwamba wao wanapataje taarifa zao, utafiti wa kisayansi kabisa. Wakabaini kwamba 50% walisema wao wanapata taarifa zao kwenye mitandao.
Okay.
Kwa hiyo ndio dunia inakohamia na vijana wengi wako huko. Nimekwisha kutana na vijana wengi ambao wanasoma, yani wanasema hawakumbuki lini walisoma gazeti. Kwa sababu wanaona kabisa magazeti hayawahusu na wakiyatizama wanashangaa yanafanya nini pale yanapouzwa. Kwa hiyo hiyo ndio hasa iliyotusukuma, na nafurahi nikapata wenzangu hapa, hasa vijana ambao kusema kweli wamefanya kazi kubwa wakati ambapo hata fedha wakati mwingine hazitoshi, lakini wanajituma, wamefanya kazi kubwa. Na kazi ya online ni ngumu kwa sababu ni kazi ambayo inabidi wakati mwingine urushe vitu haraka kabla wengine, na kwa hiyo umakini unatakiwa uwe mkubwa sana. Na tunashukuru kwamba kwa miaka hii ambayo tumekuwa na TBConline hatujapata msukosuko wowote mkubwa kwamba tumeweka kitu ambacho kimeleta shida.
Unadhani ina taswira gani sasa hivi TBC Digital katika kuendeleza kuweka mshikamano wa kitaifa?
Umeuliza swali muhimu sana. Sisi tunaamini kwamba kwa sababu vijana wengi wako kwenye digital, majukwaa ya kidijitali, na huko ndiko wanakopata taarifa zao, wanapopata burudani za aina mbalimbali, na ndio wanapokutana na watu wanaoweza kuwashawishi.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba TBC Digital na yenyewe ikafanya kazi muhimu, sio tu ya kuhabarisha vijana au ya kuwapa burudani, lakini ifanye pia kazi muhimu ya kuwakumbusha vijana kwamba hili taifa ni taifa lenu, na hata kama taifa ambalo limejengwa tena limejengwa kwa watu kujitolea sana. Unajua watu hawawezi wakafahamu kwamba nchi zingine viongozi walikuwa wezi sana, wezi kabisa, na wameibia nchi zao. Tunakumbuka hata jirani hapa Mobutu, walikuwa matajiri, wamejenga hadi mitaa kwenye nchi za wakoloni kule. Lakini hii ni nchi ambayo viongozi wetu waliwafikiria zaidi wao. Unakumbuka baba wa taifa, msemo wa baba wa taifa anasema tusichimbe hizi dhahabu, tusubiri mpaka watoto wetu waje wakishasoma vizuri,
Watu wataalamu wale.
ndio watachimba haya madini yatunufaishe sisi ili yasiende kunufaisha wengine. Lakini viongozi wengine wa Afrika wao ndio waliingia ubia kwenye yale makampuni ili watajirike wao na familia zao. Kwa hiyo mimi naamini nchi yetu tumebarikiwa katika hilo, na ni vizuri tuendelee kuwakumbusha vijana. Tunaweza kuwa na wanasiasa watendaji wakati na wakati ambao wanakwenda kinyume au tofauti na misingi ile iliyoasisi taifa letu. Lakini sisi tukiweza kuwakumbusha vijana wetu kwamba Tanzania ni nchi ambayo hata wakati mwingine inapotetereka kutokana na sababu zozote zile, bado imejijengea misingi ambayo inaweza ikawaleta watu pamoja, wakazungumza kuhusu changamoto zao. Na nakumbuka mwaka 2001 tulikuwa na uchaguzi ambao kidogo una rabsha kule Zanzibar kule, na ikatokea kabisa kuna watu waliuawa katika zile vurugu, kuna watu waliuawa. Mwanzoni alikuja Chief Anyoku, alikuwa ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Madola. Lakini alikuja pale kwa ajili ya kusimamia mazungumzo, baadaye akaondoka, hakuna kilichokuwa kimetokea. Tulikaa wenyewe na Zanzibar leo wana serikali ya umoja wa kitaifa, watu hawajui ilianzia wapi, na ni jambo liliwekwa katika katiba. Walikaa Wazanzibari wenyewe, tulikaa kama Watanzania, tukasema hapana, haya tutayazungumza, tutayasuluhisha. Kwa hiyo ni vizuri TBC Digital na yenyewe iendelee kuhubiri hiyo principle ya amani na ya haki. Haki ni muhimu sana. Haki na amani vyote vinakwenda pamoja. Kwa hiyo lazima TBC Digital endelee kutusaidia kueleza hayo kuhusu nchi yetu.
Katika kipindi chote hiki ambapo TBC Digital imekuwepo, nadhani isingekuwepo chini ya TBC tukaacha mitandao mingine ama vijana wengine, hali ingekuwaje?
Unajua hili swala la digital ni swala jipya, limekuja na wenzetu nchi za magharibi. Kwetu sisi wamehubiri sana kwamba uhuru wa kujieleza, uhuru wa kujieleza, ambao mimi ni jambo muhimu sana kwangu. Kwa wenzetu na sisi tunao durusu historia kuangalia hivi hizi dhana zilitokea wapi. Kwa mfano dhana ya uhuru wa kujieleza, maana yake ni kwamba usije ukakosa mawazo mazuri kwa sababu tu mtu ana hofu kwamba akijieleza kuhusu yale mawazo anaweza akatendewa vibaya, kwamba kuna watu hawataki azungumze mambo fulani. Nitakupa mfano. Alikuwepo mwanasayansi miaka mingi, mwanasayansi anaitwa Galileo. Yeye alikuwa ni mtundu, mtafiti, mdadisi. Duniani kumekuwa na watu wadadisi. Sasa anatengeneza mpaka ma telescope yale, anajaribu kuangalia hivi huku nje ya dunia yetu kukoje, kwa sababu kabla ya hapo watu wote wanaambiwa baba yetu aliye juu mbinguni, kwamba kuna mbingu iko kule, kwa hiyo dunia ni kama meza.
Nani?
Sasa yeye katika kuhangaika kutafiti kutafiti, anakuja na baini, lakini hii dunia kama duara vile. Sasa unapokuja na jambo jipya ambalo litabadilisha kabisa fikra za watu ambazo wamekuwa nazo miaka na miaka, watu wanaweza wasikubaliane nalo. Na ninavyoambiwa, sijui kama nimeisahau au ninaisema vizuri, lakini ni kitu kama hicho. Alivyosema hivyo akasema badilisha mawazo yako, usipobadilisha tunakuua, kwa sababu unasema vitu ambavyo havisemeki kwenye jamii. Lakini kwa kifupi ni kwamba Watu waliokuwa wanapewa, sijui niseme ufunuo au kwa sababu ya udadisi wao, wanakuja wanabaini uongo ambao binadamu wameishi nao kwa muda mrefu. Walikuwa wakija wakizungumza mambo fulani, wale waliozoea ule uongo wanaoupalilia na kuumwagilia maji wanaishi nao, walikuwa hawapendi, na mara nyingi wakiwa kwenye madaraja ya utawala walikuwa hawapendi. Sasa wakaja wakabaini kwamba kuna watu wanakuja na mawazo ambayo yangetusaidia hata kuboresha maisha yetu yote kwa ujumla. Sasa tukiwa tunapingana nao, kwa mfano akaja mtu akasema tunaweza kujenga meli ya chuma kubwa ikaelea, na wakati ule wanajua ukirusha shilingi tu inazama. Sasa huyu anayesema unaweza ukajenga meli kubwa ya chuma ikaelea, huyu anataka kutuvuruga kwenye jamii. Lakini walifanya hivyo, hao waliokuwa wanamzuia yule kuzungumza vile, walikuwa wanamzuia wasielewe kwamba yeye alikwishaona mbali kuliko wao walivyokuwa wanaona. Lakini kitu nachokiona Hamisi, nafikiri na wewe unashuhudia wakati mwingine, hivi sisi wa Afrika uhuru wetu wa kujieleza ni kutukanana, kudhalilishana. Kwamba huo ndio uhuru wa kujieleza. Kwamba tuna demokrasia, sisi tunaweza tukatukana tu. Walianza Kenya pale kwamba wamekuwa na katiba mpya, kwa hiyo sasa katiba mpya yao inawawezesha sasa wanaweza wakatukana tu. Unajua wa Afrika, jamii nyingi za Afrika, nyingi kama si zote, tumekuwa na utamaduni wetu, na hata wale wapelelezi waliokuja mwanzoni kuja huku Afrika kuja kutembea na kutafuta vyanzo vya mito ili wasafirishe rasilimali kutoka hapa, kutafuta madini, kutafuta mali zingine. Wakati wale watu wanakuja huku, walikuja wakakuta vitabu ukisoma, walikuja wakakuta baadhi ya maeneo Waafrika wamepiga hatua kweli kweli. Ukiambiwa Timbuktu kule kulikuwa mpaka na chuo kikuu, kulikuwa na vitabu watu wanasoma, kulikuwa na dhahabu ya kufa mtu pale, na kulikuwa mpaka na mfalme ana baraza lake la kutawala. Hatawali tu yeye mwenyewe kwa kujiamulia, lazima lile baraza linakaa la wazee. Na ukiangalia utamaduni huo sehemu nyingi, hata mimi nilikotoka tulivyokuwa kijijini kule, unaona kabisa kabisa wazee wanakuja, kuna mti upo pale mkubwa tu ambao of course sisi haturuhusiwi kugusa hata jani, lakini ni kuutunza tu. Wanakaa wazee pale wanazungumza masuala, wanafanya maamuzi. Sasa kilichotokea ni kwamba walivyokuja wakoloni wakaleta mifumo yao, wakaleta lugha zao, wakaleta majina yao, wakaleta dini zao, wakaleta kila kitu, mfumo wa elimu wakaleta. Sasa hivi mi leo nilikuwa nasoma makala moja pale, natizama ndugu yangu huyu msomi mzuri tu na amesoma hadi chuo kikuu. Sasa ukiona mtiririko wa mawazo yake unaona kabisa kwamba ni kama vile mtu wa magharibi anaandika. Lakini nalotaka kulisema hapa ni kwamba walikuta kuna baadhi ya mifumo mizuri mno ya Kiafrika na waliwakuta Waafrika wanaishi. Sio kwamba wao walivyoleta mifumo yao eti ndio tukaanza kuishi. Tulikuwa tunaishi, tulikuwa na mfumo wa utawala, mfumo wa maadili, mfumo wa tiba, utabibu ulikuwepo. Kulikuwa na mfumo wa kutengeneza vitu. Kwa nini leo hatutengenezi? Huwa nauliza hili swali na watu wengi hawanielewi nauliza nini. Kwa nini tuna magraduate wengi leo na hatutengenezi vitu? Siku moja mimi nazunguka kwenye maduka na sio Tanzania, nasema sisi wa Afrika kwa ujumla tuna shida gani? Kwa nini hatutengenezi? Unatafuta ili toroli limetengenezwa nje, unatafuta sepeto limetengenezwa nje, una panga na visu vimetengenezwa nje.
Unaletewa kutoka nje.
Sisi kwa nini hatutengenezi? Yani tusipojiuliza hilo tutakuwa hatujui shida yetu. Tunakimbizana tu kwenye demokrasia, tunakimbizana, tunataka tubadilishane madaraka, lakini kuna maswali hatuulizi kwamba
Sio kwamba ndio walikuja kuiua hiyo desturi yetu, kwa maana kuwa tulikuwa na viwanda vya kuzalisha.
sasa Hamisi, wale wote waliokuwa wanafukuta hivi kwa ajili ya kutengeneza visu, panga na vitu vingine kutumia chuma walikatwa mikono. Na wakoloni walivyotuweza, hata leo akitokea mtu ukasikia Sumbawanga kule amekamatwa akitengeneza magobole, anashikwa yule, ataenda kufungwa. Ni mawazo ya kikoloni. Kumbe tulitakiwa sisi tukimkamata mtu anatengeneza magobole, tunamchukua tunasema, wewe twende twende, ndio twende na sisi tukatengeneze silaha zetu kule.
Weka jeshini huku fundisha.
Wakoloni walikuwa wakimkuta bibi yuko kule mtoni kule anatengeneza gongo kwa kutumia distillation process ile tuliofundishwa kwenye kemia. Wanakamata na vile vifaa vyake, wanakamata, wanakwenda vinachomwa moto. Na sisi wa Afrika tukachukua hivyo hivyo. Baada ya uhuru tukaendelea na utamaduni huo huo. Tukimkamata mama na gongo kule, yani huyo lazima akamatwe na vitu vyake vyote vikachomwe. Lakini wazungu walikuwa wanakamata ile wanachoma kwa sababu wanataka wauze Scotch whisky hapa. Kwa sababu na wewe ukianza kutengeneza gongo halafu ikaje ikawa kitu kizuri
Kwanza utauza bei rahisi.
kama ilivyo konyagi, itakuwa ni competition kwa pombe yao. Ningeweza kusema vitu vingine vingi zaidi kuhusu jinsi ambavyo na watu wengi, wapo watu ambao hawataki kabisa uzungumze athari za ukoloni katika maisha yetu. Lakini hata leo tunavyoishi, kwa mfano hili ambalo limeonekana ni jambo la kawaida tu, mtu anaweza akatukana hadi watu wazima, hili linafanyika kwa sababu tumevurugwa katika utamaduni kabisa tuliokuwepo sisi. Haikuwa kwamba unamheshimu mzazi wako tu. Hapana, mtu yeyote ambaye ni mzazi unamheshimu kama mzazi wako. Ndio ilikuwa jamii hiyo, ndio ulikuwa mfumo wa utamaduni. Kwa hiyo sasa huu magharibi tulioletewa, na najiuliza kwamba hivi ikishatokea hivyo mmepoteza ile campus ya kuwaongoza kama jamii. Kwa sababu ukishapoteza kitu fulani kwenye utamaduni, umepoteza campus. Wewe ni kiumbe tu kama hayawani mwingine yeyote, unajikimbilia tu katika maisha, lakini ukifikiria kwamba sasa wewe unaenda wapi, unataka muwe nini kama jamii, unaweza ukakuta hakuna majibu.
Yanayotokea Marekani sasa hivi yanatoa taswira gani?
Yanatokea mengi sasa hivi, mengi sana. Sasa sijui unaulizia yepi, Hamisi?
Haya sasa hizi ambayo watu wanalia, wanatamani kurudi kwao sasa. Wanatamani kurudi Afrika, waliokimbia Afrika wakaenda kule sasa wanatamani kurudi.
Hiyo nchi uliyoitaja ni nchi ambayo imekuwa taifa kubwa kwa muda mrefu imekuwa taifa kubwa, lakini kwa yeyote anayesoma historia, dola zozote hupanda, zikifika pahala zinashuka. Sasa hivi dola ya Marekani iko kitonga, inashuka. Sasa hatujui ni lini itakuwa imeondolewa, lakini inashuka. Na wakati mwingine ukiona viongozi katika dola hiyo ambayo ilikuwa iko juu inatawala kwa muda mrefu wanajitutumua sana, wanafanya vurugu, wanataka kupiga kila mtu, basi hiyo ni dalili moja kwamba wameshachoka. Sasa wanajaribu kuonyesha kwamba wanaweza pia yani na wao wamo.
Ngoma ikivuma sana basi mwisho wa siku inaweza kutokea. Haya, turudi hapa Dr. Rioba kwenye TBC Digital. Wakati ule tulikuwa tuna wazee kama mzee Kitujima alikuwa anasema bwana, vijana watakuvuruga bwana. Baada ya kuanzishwa, unadhani kuna siku ilitokea walikutia pressure, waliweka kitu, waliposti, ukasema sasa hawa vijana wanataka kunitia pressure sasa?
Kwanza nilielewa. Kwanza nilielewa kwa sababu unajua, nitakumbuka kuna mwaka nilikuwa niko safarini Japani, tulirusha habari tukisema Trump amempongeza Magufuli, lakini habari ile ilikuwa haikuthibitishwa na haikuwa sahihi. Kwa hiyo swala la kutokea makosa kama hayo katika mitandao ni la kawaida, lakini sisi tulichofanya ni kwamba tulitoa mafunzo, tulijitahidi kutoa mafunzo na naamini tunahitaji mafunzo zaidi kwa vijana wetu, na kama nilivyokueleza awali vijana wetu wamejitahidi sana. Wewe fikiria kwa miaka yote hii hatujawa na habari ambayo imesababisha taharuki ya aina fulani. Tunaweza tukawa na habari baadhi ya watu labda wasipende kile ambacho labda watu wanazungumza, lakini ukweli ni kwamba kwa ujumla TBC Digital imefanya kazi nzuri sana, na ndio maana sasa naamini na hata huyu atakayekuja kuchukua nafasi yangu nitamueleza kabisa kwamba TBC Digital inatakiwa ikue. Ile nafasi iliyonayo sasa hivi haitoshi, inatakiwa iwe na vifaa vyake yenyewe vya kutosha, kuanzia flyaway mpaka live view, vile vya kurushia matangazo. TBC Digital lazima iwe na gari lake la nje kwa kuanzia, nasema gari, labda huko mbele magari. Ni lazima tuwe na wawakilishi kila wilaya, na ni lazima muwe na vifaa vitendea kazi kama magari vya kutosha, kwa sababu huko ndio dunia inako Ilipo tayari, sio inakoelekea. Yaani huko ndo dunia ilipo sasa hivi.
Huwa unapata nafasi ya kusoma comment labda kupitia TBConline nini?
Huwa nasoma kwa kweli, huwa nasoma na ndio haya nasema kwamba na umo umo unakutana na watu kweli wana comment, unajua kabisa huyu ana comment kitu muhimu, lakini kuna wale wengine unakuta wana comment yale ambayo nimeyasema kwamba tunaishi kwenye dunia ambayo tunadhani kukamata ule magharibi alafu tukachukua utamaduni wetu tukaweka pembeni, kwamba labda sijui ndo tutaonekana wa kisasa zaidi. Nadhani kuna kitu lazima kifanyike kwenye nchi yetu. Sasa hivi wanapitia mitaala ya elimu kwa ajili ya kuangalia ni namna gani tuweke maadili eti liwe somo. Lakini mimi nasema twende mbali zaidi. Niliwahi kusikia, sina hakika. Niliwahi kusikia, sina hakika kwamba kuna nchi jirani yetu wamesema hivi lazima kwenda shule vitoto viamshwe saa 11 ili saa 12 eti viko shule, alafu baadaye saa 8 vimesharudi. Wakati ambao unakuta labda wazazi hawajarudi. Hivi kwa nini kwa mfano kusiwe na mfumo ambao watoto shule inaanza saa 3 na hata ofisi kazi zinaanza saa 3? Kwa nini isiwe hivyo? Mimi nimekaa Ulaya, kuna msimu ambao kazi ofisini saa 3 na ili ule muda wa asubuhi wazazi waamke, wazungumze na watoto wao, waandae, wanaokunywa chai wanywe chai pamoja, halafu ndio wale watoto waende kazini na wazazi nao waende kazini, kwa sababu maadili wakati mwingine na nasema hivyo hapo ni pale kwa wafanyakazi wanaofanya kazi, lakini na wazazi wengine ambao hata kama hawafanyi kazi ni lazima kuwe na utaratibu wa wao kukutana na watoto wao. Kama jamii mnaweza kuja kulaumu vijana, mkawalaumu tu, lakini kumbe kulikuwa na mfumo gani wa makusudi ambao umetengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawa vijana wanapata dozi mapema. Kuna dozi fulani wanaipata mapema ili wajue wao ni nani, wanaishi katika nchi gani na jukumu lao ni nini watakapokuwa wakubwa. Ukienda Marekani hiyo hiyo ambayo tunaisema, Marekani wanaandaa vijana wao vizuri sana. Katoto kadogo namna hii kanajua, kanaimba wimbo wa taifa wote kadogo, halafu kanakueleza vitu muhimu na matukio muhimu ya Marekani kadogo hivi. Kwa hiyo sijui sisi zamani nakumbuka tulivyokuwa shule asubuhi kabla hamjaingia darasani. Najua ni mfumo wa kikoloni walituletea, lakini najaribu kuutizama na jinsi sisi tulivyoutumia. Kuna mnapiga ngoma, kuna vijana kama 6 hivi wana bendi, kuna ngoma zile za shule wanapiga.
Bendi ya shule.
Kwanza mnaimba wimbo wa taifa, sijui mnaimba zile nyimbo kama za Tanzania Tanzania nakupenda, tazama ramani utaona.
Tazama ramani nchi
Alafu baadaye mnatembea kikakamavu, mnaingia darasani. Aisee, sasa hivi rafiki yangu tulishabadilisha kabisa. Na siku moja nawasikiliza watoto wako pahala, nafikiri walikuwa wanasubiria basi. Unasikia wanazungumzia kuna kitabu kimoja, kitabu kilitengenezwa series za movie, Harry Potter. Sasa wanazungumza Harry Potter na utakuja utawasikia watu hasa wakubwa waliosoma sekondari, chuo kikuu na nini, wanavyozungumza kuhusu huyu Mwingereza alikuwa anaitwa nani? Kuna Mwingereza mmoja aliandika sana literature na nini, simkumbuki sana, lakini utashangaa wanamzungumza huyu bwana alimsoma sana fulani, nikikumbuka jina nitasema. Lakini nchi hii mimi mwaka jana nilinunua vitabu tena, nilishavisoma kadhaa, lakini mwaka jana nikavikuta kwenye kibox hivi, viko pamoja, vya Shaaban Robert, mwana falsafa wetu, mwana mashairi. Hakusoma hadi chuo kikuu, never, lakini kasome vitu alivyokuwa anaandika, iwe ni mashairi, iwe ni hadithi, iwe ni kitabu cha historia tu, maisha yangu baada ya. Ukisoma unashangaa, lakini ni kwa namna gani sisi tunamsoma Na kumtukuza, si kumtukuza kwa namna mbaya kwamba kama Mungu, hapana, lakini ile kumwenzi kwamba huyu alikuwa mwanamashairi wetu, alikuwa ni mwanafalsafa wetu, alikuwa mtunzi wa vitabu vyenye mafunzo ya ajabu kabisa kabisa. Na lugha ya Kiswahili enzi hizo alivyokuwa akiandika, ukisoma leo unashangaa. Lakini ni kwa nini sisi tuko bize na Shakespeare? Eti ukiongea Kiingereza cha aina fulani unaonekana wewe ile ni Shakespearean English, yani wewe sasa ndio umesoma, ndio mtu wa maana. Lakini hakuna mtu atakusifu eti kwa sababu unazungumza kuhusu Shaaban Robert aliyekuwa ni mtaalamu wa lugha ya Kiswahili katika nchi yetu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo mimi naamini tunahitaji tuyaangalie. Kwa hiyo nikasema kuanzia kwenye level ya familia tuangalie namna gani tunalea hawa watoto. Tuna wajibu huo kwa sababu hawa watoto watakuja kuwa raia wa nchi. Wataacha kuwa tu watoto wa familia, watakuwa raia wa nchi. Na jambo lingine ni kwenye mitaala kabisa kabisa. Na mimi nimelizungumza hili kuna mtu nilimwambia kama kwa utani, Wizara ya Elimu hivi karibuni walikuwa na ile K3. Sasa inawezekana K zingine ziko kimya, lakini mimi nilitaka zitajwe zote kabisa. Kusoma, kuandika, kuhesabu, sawa.
Ndio.
Lakini K ambazo zinatusumbua sana wa Afrika kiasi kwamba leo tuna university zaidi ya 50 lakini hatutengenezi vitu, ni K mbili. K ya kwanza kufikiri, alafu K ya pili kubuni. Hivyo vitu wakifundishwa watoto kuanzia wakiwa wadogo. Mimi nimeishi Ulaya na niliona kuna wakati nilienda nilikaa kwenye familia moja kwa muda wa wiki nzima. Wanasema tunakaa pale kwenye familia tunajifunza kuhusu, of course najua na wao walikuwa wanajifunza kuhusu sisi, wanadadisi kuona kama hivi ni binadamu kweli wamekamilika, na sisi tunajifunza. Kwa hiyo nilijifunza vingi jinsi wanavolea watoto wao. Wanawalea watoto kufikiri kabisa kabisa na kubuni, ndio.
Na kubuni. Sasa kupitia TBC Digital, ni nini kwako kinakufurahisha sana kupitia hizo K2, kufikiri na kubuni, na ungependa wafanye nini zaidi?
Na hilo ndio mimi nawaachia, kwa sababu kitu kimoja nilichofanya TBC ambacho watanikumbuka. Kwa mfano hii Bongo FM. Niliangalia tu kwamba hivi inakuwaje tuwe na TBC FM alafu na TBC Taifa, na wakati mwingine mtu hawezi kutofautisha. Tukasema hebu tutafute vijana, tuwatafute vijana wenyewe, kwa sababu tusiye tukapeleka tena kiongozi mzee kwenye Bongo FM, redio ya vijana. Waachie vijana wenyewe. Na kweli kitu ambacho vijana wamekifanya pale wewe mwenyewe unakiona. Na kitu kimoja ambacho tumekipa uzito mkubwa kwa TBC ni ubunifu.
Ndio.
Na kwenye ubunifu waachie vijana kabisa kabisa, utashangaa. Wape uhuru, wajiachie. Ni sawa, ni chombo cha umma, chombo kinaonekana sasa nyie ndio chombo cha taifa, wengine wanasema chombo cha serikali. Sasa inakuwaje wanatangaza hivyo? Si tunasema wale wanajua vijana wenzao wanataka nini, wanawasiliana kwa namna gani. Tutatangaza hivyo hivyo, lakini tutaongeza ubunifu na tutakuwa na dozi ya uzalendo na vitu muhimu ambavyo huenda katika vyombo vingine vijana wetu hawavipati. Na mimi ningewaomba TBC Digital jambo moja muhimu sana. Tusaidieni tufanye ubunifu, na sasa hivi tunakoelekea ni kwamba TBC itakuwa na pesa kutokana na kuwa na vyanzo vya hakika vya mapato. Tubuni namna gani tuwe na vipindi ambavyo vitawasaidia hasa watoto na vijana kubuni, kufikiri na kubuni kabisa. Hiyo ndio njia tu ya Afrika kuondokana na umaskini. Kwa mfano, ninachouliza mimi ni kwamba hivi ni kwa nini mpaka sasa hivi tuna magraduate wengi wa engineering, wa geology na kadhalika. Museveni juzi alipeleka vijana wake wakasoma, akawaambia specifically nyinyi nendeni mkasomee namna ya kutafiti mafuta, halafu mje mtusaidie hapa kutafiti. Kutafiti mafuta au madini au nini ni gharama kubwa. Niliwahi kukutana na mzungu mmoja miaka kadhaa iliyopita, ananiambia wako na meli iko kusini kule Mtwara, walikuwa wanatafiti mafuta, si gesi au mafuta, kitu kama hicho. Anasema ile meli kukaa majini siku moja ni dola milioni 1.
Siku moja Kukaa tu, yani siku ikipita, whether wamefanya kazi hawajafanya, gharama zake ni dola milioni 1.
Au kukaa.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake wanaofanya prospecting hao wazungu, hiyo dola milioni 1 kwa vyovyote vile watakuja kuikata baada ya sasa kuanza kuchimba ile ambayo nyinyi mngepata, watakata, watarudisha kwanza hiyo dola milioni 1 yao iliyokuwa inalika kila siku. Kwa nini sisi hatufanyi prospecting? Vijana wa Uganda walienda wakasoma, wakarudi, wakafanya prospecting. Uganda wakaanza kuchimba mafuta. Ndio, ni makampuni yale makubwa, huo ni mjadala wa siku nyingine, yale makampuni makubwa ndio yanayochimba. Lakini mgawanyo utakuwa tofauti. Uganda itanufaika zaidi Uganda sasa na hilo kuliko ambavyo wangekuja wale wafanye prospecting, watafiti, watafute yale mafuta alafu na kampuni zao tena ziendelee kuchimba. Kwa hiyo mimi nalisema hili kabisa kabisa kwa uthabiti kwamba Waafrika tusipofikiria tofauti, nafikiri tutaendelea kuishi hivi hivi. Ni kwa nini hatujiulizi? Ni kwa nini hatujiulizi kwamba wakati mwingine tunakimbizana kwa sababu tu ya tofauti za vyama, tukidhani kwamba eti hizo zikitokea ndio sasa wananchi maisha yao yatakuwa bora zaidi. Hayatakayatokee. Mandhari, huu mfumo wa demokrasia tulionao ni mfumo ambao waliuleta wenzetu wakijua kabisa utakavyofanya kazi, wakijua kabisa huu mfumo utafanya kazi hivi na hivi na hivi. Angalia, kuna nchi jirani hapa, nimetoka kuitaja sasa hivi. Mimi ni muumini kwamba ni sawa, inafika stage lazima kiongozi aliyepo atatoka. Hapa Tanzania kitu kimoja ambacho kimewasaidia sana CCM ni ile kwamba kila baada ya miaka 10 wanakuwa na mtu mpya. Lakini we angalia alichofanya yule mzee pale. Hivi kweli eti demokrasia sasa imeruhusu unamshindanisha na yule mshindani wake mkuu? Sisi wengine tunamfahamu yule mzee, tunajua ni thinker, yani ni Mwafrika mmoja anayefikiri kabisa kabisa. We jiulize tu, mpaka hiyo kwenda kuleta watu wako ndo waje kufanya prospecting, hapo umeingilia eneo la watu na unaweza ukaambiwa regime change, huyu lazima tumuondoe huyu. Ukianza tu, kwa mfano nimewaambia watu hawaelewi, Tanzania hapa tumejilipua. Ukisoma ilani ya CCM inazungumza kwamba kuanzia sasa hakitatoka kitu kikiwa raw. Hapo kuna watu mmewagusa, wanaamini, wanajua. Sisi wengine tunatafiti, ni wadadisi. Ndivyo tulivyozaliwa. Wapo watu huko nje walishagawana kabisa, madini fulani ni ya nchi fulani, madini fulani nchi fulani ni ya fulani. Kwa hiyo wewe ukianza kusema kwamba tutayachakata kwanza kabla ya kupeleka nje, kuna watu wanasema la, hawa kumbe wanafikiria ni ya kwao kwa sababu tu yako kwenye ardhi yao. Ni kujilipua kwa hali ya juu, lakini si watu wengi wanaweza wakaitizama hivyo. Na katika hii dunia ambayo ukionekana kabisa huendi sambamba na maslahi au tekelezi maslahi ya wakubwa, wanajua kabisa namna ya kushughulika na wewe. Hizi nchi za Sahel kule ambao tumeona vijana wana pambana kuhakikisha kwamba hawaibiwi kama walivyokuwa wanaibiwa. Wale wakubwa kule waliko hawalali, lazima wanafikiria tu tufanyeje. Kwa sababu kuna nchi kama Ufaransa ambayo imeathirika sana, yenyewe ilishazoea kunyonya ilivyokuwa inanyonya. Kwa hiyo yote haya mimi nasema kwamba ni vizuri TBC Digital itusaidie, iwasaidie vijana, tupate watu watakaowaeleza mambo. Mimi nikizungumza kuna watu wanadhani nazungumza siasa. Mimi sizungumzi siasa. Mimi hapa namaliza mwezi ujao. Yaani na mwezi tu wa kuwa hapa. Kwa hiyo sizungumzi siasa hapa. Nazungumza uhalisia ambao Waafrika lazima waanze kufikiria. Yaani katika muktadha ambao Waafrika walitakiwa waje pamoja zaidi, wapambane na adui yao, yani wao wanaparaganyishwa, halafu wanaanza kupambana wao kwa wao. Na kuna hili nimelisema mimi, ni kwa nini basi kama tatizo hapa labda ni chama kukaa madarakani muda mrefu, ni kwa nini zile nchi ambazo zimebadilisha vyama Hakuna lolote la maana limetokea, hakuna progress yoyote, na hata kwenye madini hakuna.
Hazijapata progress yote. Na tumeona hata Libya.
Sasa tujiulize, endapo tatizo linakuwa ni chama tawala, ukaja ukapata kingine na chenye kikawa hivyo hivyo, ukaja ukapata kingine kikawa hivyo hivyo.
Kwa hiyo itakuwa ni mwendo wa kuingiza kutoa.
Kwa hiyo kumbe maana yake kuna maana mbili tu, ama Waafrika ni wajinga sana, akili zao ni ndogo, au wanachezewa.
Hawajui kujiongoza.
Kuna vitu watu hawajui kabisa. Kuna vitu watu, kuna siku moja nasikia wanajadili huko, wanasema tuna madini ya kutosha, tutakuja tutauza, tutajenga nchi. Mimi nauliza tu, hatuna mainjinia? Engineering wanaosoma ni tofauti na wanaosoma wazungu.
Hiyo hiyo.
Hatuna mageologist?
Wapo.
Kwa nini kampuni zetu hatuna makampuni makubwa yanayochimba madini ya kwetu wenyewe? Ni kwa nini? Haya, sisi katika nchi zinaongoza Afrika kwa dhahabu, kama sio namba 2, wengine wanasema namba 3. Of course kuna maeneo mengine wanasema hayajatafitiwa, lakini Wajerumani waliotutawala miaka ile walishafanya mapping, wanajua kwamba hii nchi yote imetapakaa madini, si ndio? Lakini mimi ninachojiuliza ni kwamba kwa nini huwa hatujiulizi? Kwa nini hatuchimbi? Kwa nini lazima tuite makampuni makubwa kutoka kwa wale jamaa ndio waje kuchimba, alafu eti tuna negotiate nao? Ni kwa nini? Kwa nini sisi ambao tunaongoza kwa dhahabu tulikuwa hatutunzi dhahabu Benki Kuu? Ufaransa wanatunza, Marekani wanatunza, nchi zote zilizoendelea wanatunza.
Sahihi.
Yaani sisi ambao tuna dhahabu hatutunzi. Si ni kwa nini?
Na sisi inakuwa kama
Na dhahabu ndio kipimo hasa cha thamani
sahihi.
kuliko hata hizi pesa. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo Waafrika lazima waanze kuvijadili, na tukiendelea hivi hivi tutachezeshwa sana. Na ndugu zetu wanajua kutuchezesha, kwamba mara nyingi wakitaka waje wachukue vitu vyetu, kama tunaanza kujitutumua kwamba rasilimali zetu watawatengenezeeni kama ilivyotokea Kongo.
Tafutia kidogo zengwe.
Kongo, Patrice Lumumba alichaguliwa kidemokrasia, alikuwa kijana miaka 34. Alikuwa kijana. Amechaguliwa kidemokrasia kabisa. Lakini siku hiyo akaja akawaambia wakoloni kwamba kuanzia leo sisi sio nyani wenu tena, na hamtaendelea kunyonya kama mlivyonyonya kwa miaka yote na kuua watu na kudhalilisha watu. Sijui alikaa mwezi au miezi mingapi, jamaa wakawa wamemuua. Na sasa hivi kuna vitabu vingi tu. Kuna kitabu Ludo De Witte, ni mwandishi kutoka Ubelgiji, aliandika miaka 10 na kitu iliyopita, kinaitwa The Assassination of Lumumba. Unasoma pale, au cha Michela Wrong, In the Footsteps of Mr. Kurtz. Unasoma pale, au King Leopold's Ghost kimeandikwa na Adam Hochschild. Unasoma mle unaona jinsi nchi zilizoshiriki katika kumuua. Ni aibu kwa sababu zinatajwa sasa, zile siri hamna tena, wanataja kabisa. Na kuna bwana mmoja mzungu ambaye tulimuona kwenye clip anasema yeye ndio alishiriki kumkatakata vipande na akaondoka na souvenir ya nini, ya jino lake, jino ambalo lilikuwa na dhahabu, na alikuwa nalo mpaka juzi, nafikiri wamelirudisha Kongo lije kuzikwa. Sasa huyu aliyechaguliwa kidemokrasia na sio zamani, mwaka 60 tu, ni juzi wakamuua. Hivi ni nini kinakufanya uamini kwamba wanavyotunyoshea vidole uchaguzi wenu haukuwa huru na haki? Hivi mnaamini watu wale wale waliomuua Lumumba leo watataka nyinyi muwe na uchaguzi wa huru na haki? Uchaguzi unakuwa huru na haki kwao pale ambapo unaendeleza maslahi yao. Siku zote uchaguzi ukitishia maslahi yao, huo uchaguzi sio huru na haki. Siku zote wakoloni na wale wengine mataifa makubwa, wao interest zao kwa bara la Afrika ni rasilimali. Ni kwa nini Kongo hiyo ambayo nimeisema leo, baada ya Lumumba wakamweka Mobutu, alikuwa mwanajeshi, wakamweka pale, sasa wewe utatekeleza maslahi yetu. Alifanya nini ile nchi? Mpaka vita imekwenda, kuna vikundi 130 na zaidi, vina buti mpya, magwanda mapya, silaha mpya.
Hapa Kivu hapa madini yanakwenda, wale jamaa kwenye vurugu ndio wanachota kirahisi. Jiulize, jiulize.
Wanapita, wanapenya humo.
Na tunashukuru Mwenyezi Mungu amemleta Trump. Trump anasema ukweli kabisa. Juzi aliwaita Kagame na Tshisekedi. Tusaini hapa mwelewane. Na mimi sasa ili nikusaidie Tshisekedi, na simu yangu itakuwa wazi, ukitaka kunipigia nipigie. Ukihitaji msaada wangu muda wowote nitakuletea, lakini kampuni zangu ndio zinakuja kuchimba madini pale.
Mkurugenzi mkuu, kwa kweli tunakushukuru sana, na tunajua madini unayo ni mengi, na hata sisi tukasema lazima tuitumie nafasi. Bado una muda wako wa kustaafu ule kama miaka 2 hivi. Dr. Samia akasema bwana, na miezi kadhaa, sema akakupa tena miaka 2 ili kuja kusaidia ili dude TBC lifike.
Na miezi kadhaa. Hapana, miaka 10 nikiwa TBC inatosha kabisa. Kabisa kabisa. Yaani nitakuwa mtu wa ajabu kama bado hata mimi eti nitatamani kuendelea. Mimi nafikiri tumefika pazuri. Tulianza transformation, kuna mambo tumefanya, atakuja mtu mwingine ataendeleza. Mimi narudi chuo kufundisha, lakini moja ya vitu ningependa sana nifanye ni kuandika. Angalau niandike vitabu.
Unawaza kuwa na media yako labda au chuo kwa ajili ya kufundisha masuala ya habari?
Hilo sijalifikiria sasa, labda nikitoka. Nalofikiria zaidi ni kuandika vitabu kuhusu uzoefu huu wa miaka 10, na kama hilo litatokea basi litokee tu. Lakini Hamisi, ninachosisitiza mimi, hebu tafuteni watu wenye uelewa wawasaidie vijana wetu kuelewa, tusije tukawalaumu wao kwa nini wako hivi au wanasema hivi. Huenda sisi hatujawasaidia sana. Mimi kwa mfano haya nayasema kwa sababu nayajua, nayafuatilia mwenyewe makusudi kwa udadisi wangu. Kuna kitabu kimoja kimeandikwa na bwana mmoja anaitwa John Perkins, kinaitwa Confessions of an Economic Hitman.
Okay.
Anaeleza jinsi gani nchi kubwa zile zinavyotuma watu kuja kucheza na nyinyi. Kwa hiyo wanawachezesha kitu ambacho kinawalazimisha mkubali sera ambazo zitawaumiza nyinyi wenyewe. Miaka ya 80 kulikuwa na kitu kinaitwa Structural Adjustment Programs ambazo wao ndio walikuja wanatulazimisha kwamba lazima mfanye hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani nyinyi hampewi hata room ya kufikiri. Na nimezungumza K2 namaanisha, unajua unaweza kaamini nchi zetu za Afrika mpaka leo inabidi tusikilize washauri kutoka World Bank, IMF, wanakuambia hiki usifanye, hiki usifanye, hiki usifanye.
Baada zile tatu.
Why? Si, tumesoma, tuna maprofesa wa uchumi, sio? Yaani pamoja na hilo bado uwezo wetu ni mdogo kiasi hicho. Kuna vitu ambavyo lazima Waafrika tufikiri, tuamke kabisa, lakini vinginevyo hatutakuja kuchomoa hapa. Tutabadilishana vyama tu, tutakuwa tunagombana, tutakuwa tuna tukanana, tutakuwa tunauana wenyewe kwa wenyewe. Lakini kama tusipofikiri hilo ambalo ninalisema hapa, ni gumu sana kulisema, hatutoki. Na moja ya maeneo ya kuanzia ni pamoja na mfumo wa elimu wenyewe.
Asante sana Dr. Ayub Rioba Chacha, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utangazaji Tanzania. Uliwahi kusema kwamba tuliposhindwa kuungana Afrika pale ndio mwanzo ama tulipoanza kuyumba. Nafikiri leo hii wazee wetu wangekuwa wameungana, labda na sisi tungekuwa United States of Africa. Inshallah. Nikushukuru sana Dr. Ayub Rioba Chacha, na sisi kutoka kitengo cha TBC Online, TBC Digital, TBConline, ambao sasa unasema unataka kuiona ikifanya kazi yenyewe ikiwa chini yako, kuhakikisha na kuwa idara ikiwa full kabisa.
Asante sana. Inakuwa idara.
Kwa kweli tunakupongeza na tunakuombea mema zaidi, kwa sababu umetuweka kwenye safari na sisi tunakwenda mbele, na sisi tupo kwenye dau hili, tutakuonyesha mengi zaidi. Hata ukikaa nyumbani baada ya kufundisha hivi jioni, utakuwa unaangalia mambo yote kwenye simu yako. Unatumia app gani wewe kuangalia sana mambo ya habari?
Mimi natumia za TBC.
Asante. Hayo ndio mambo mazuri. Sasa Dokta, tunaelekea kwenye ofisi ya TBC Digital.
Sawa.
Kule kidogo vijana wanataka angalau wakuone, wakushike mkono, lakini pia wakushukuru.
Sawa.
Kwa hiyo tunaweza kuelekea huko.
Kama alivyosema, wafanyakazi wa TBC ni watu wema sana, wachapakazi, wazalendo. I say. Mia kwa mia huna baya. I say.
Hii ni saa ya kidigitali. Hapa hamna cha kuseti kwa mkono, ni remote.
I say. Yaani hii digital hiyo.
K1 tumeitumia.
Hii ndio digital hiyo.
Yeah.